Basi wakati sherehe inaendelea pale, ikawa kama kitumbua kimeingia mchanga.
正英雄气短，
Dongfang Do ambaye alikuwa anategemewa leo kuileta heshima katika hii hekaya, lakini basi yeye akawa amekiri kwamba mimi bwana nilishaamua sitojihusisha kabisa na swala la mapenzi.
如今实在不敢提寻找破绽。
Maana yake nikifanya hivyo hata adui zangu wataona jinsi gani ambavyo mimi nimeamua kujiingiza katika mambo atakayonipa udhaifu.
东方
Ana imani hiyo.
还望海涵。
Sasa naomba radhi, anasema natumai kuwa basi utanielewa. Na binti naye kwa uchungu akiwa anatoka machozi akasema ni sawa, nimeshaelewa kile unachomaanisha. Machozi yanamtoka. Unajua hata walipokuja pamoja haikuwa kabisa matarajio kwamba ikifika katika kipindi kama hiki basi itakuwa ndio kama jamaa atamkana, atamkataa.
令狐冲，爷爷来了，还不快点跪拜迎接！
Anasikia mtu alielewa akiomba akaribishwe na anamwambia piga magoti unikaribishe. Kumbuka basi Liu Chong sasa ametengwa, anafanya mazoezi yuko peke yake. Mida ilikuwa ishaenda, anakuja kuchungulia namna hii. Anashuhudia kumuona
木坨子，
mwamba huyo akiwa anajiburudisha tu yuko peke yake pale.
让我师傅治好了，还敢上华山，真是阴魂不散啊！
Imekuwa vipi umefika mpaka hapa?
放屁！那是于沧海
Nafikiri tunamkumbuka Shangguan Yun, huyu ni kutokea Cliff of White Tiger.
月老儿
Mwamba mmoja hivi ambaye
怎能奈何得了我？
sasa anasema mimi nimekuja hapa kwa sababu nahitaji tumalizane.
好，你要是这么说，那我
Sema sawa, kama umesema ni hivyo, mimi niko tayari, basi nitamwarifu mwalimu wangu kama ikiwa ataniruhusu tufanye tunachofanya, mimi nitakuadhibu.
小子，你爷爷来。
We kijana vipi, mbona kama unanitega? Leo sikuachi unitoroke kirahisi. Basi kabidi kijana akawa anakimbilia upande mwingine. Hakutaka kabisa kusalia pale. Sababu ilikuwa imelazimishwa, basi akaanza kupambana naye. Angalia kidogo akasema, hii style unayopigana ni style gani? Mwambie hii ndio style yetu ya shule ya Mlima Hua. Unaona ni style ambayo anapigana ni ya kitofauti, ambayo hata mwamba pamoja na kwenda kwa style ile, yani kwenda kupambana naye hakufanikiwa.
这就是历代教主才知道
Hili ni eneo ambalo aliruhusiwa watu wengine kuingia.
贵重物品。
Ni kwa sababu hapa kuna hazina, vitu ambavyo watu wengine hawapaswi kuviona. Sasa maana yake wameshabadilisha mavazi, wameshabadilisha mavazi, hamna cha harusi tena. Jamaa alichokuwa anakitaka ni token. Mara ya mwisho alituma mtu, binti akamwambia nenda kamwambie Dongfang aje mwenyewe.
传说中的
你要是喜欢，
Sasa ndio anataka kupatiwa token.
送给你了。
Akasema basi sawa, ulichokihitaji nitakupatia.
黑木令牌在此，我把它给你了。
Basi leo alimwambia wazi kwamba basi kila kitu kiwe sawa, nimeamua nitakukabidhi hii. Akamwambia unamaanisha?
我知道
Sasa kumbe nini? Amemwekea pale.
你对我没有半分情意，
Ninajua kuwa huna hisia zozote na mimi, lakini mimi na wewe tayari tulishajiapiza kwa damu.
行过血誓，
Kwa maana hiyo basi mimi na wewe hatupaswi kutengana kwa namna yoyote kulingana na mila zetu.
但在我
Ndani ya moyo wangu mimi, binti anamtazama huku anamwambia ndani ya moyo wangu mimi tayari nishakuchukulia wewe kama mume wangu. Ndivyo ninavyokuchukulia. Sasa jamaa anaambiwa vitu ambavyo unajua kuna wale watu wanaenda katika maisha au mazingira fulani. Wanafika pale,
你不用感到愧疚。
yaani kuna watu wanatokea katika aina fulani ya mazingira. Mtu anakuja anakuta kabila ambalo lina utaratibu wake. Jamaa amejikuta kwenye 18 za huyu binti, na katika kipindi ambacho ameokolewa maisha yake Walifanya kama vile viapo vya damu.
你今不要紧，总有一天
Sema unajua ulitakiwa unioe. Sasa ikiwa basi imepita zile siku ulizotakiwa kunioa na umesema vile ulivyovisema, basi ni sawa na kusema umefanikiwa basi.
知道我的好，自然便会迎娶我。
Sijui sasa unafikiria nini, lakini bado narudia kwa kusema kwamba unapaswa wewe ufunge ndoa na mimi. Lakini kidogo pale akitokea mtu mmoja ambaye si wa kawaida. Mtu huyu alikuwa ameufunika uso wake kiajabu na alianza kupambana nao. Mtu huyu pia anaonekana yuko ngangari kwelikweli. Ni mtu mwenye uwezo, ana spidi, anavyopigana hata upiganaji wake sio wa kawaida. Lakini pia alikuwa na aina ya staili zake ambazo basi anatumia kama zile golden needle, kama sindano za sampuli fulani. Sasa wakati kijana alipojua kwamba kuna uwezekano mwenzia hayuko sawa, ilibidi kurudi kumhoji, vipi, uko salama? Inapofika majira kama haya late kabisa usiku, muda umeenda.
小子，
Sasa hapo utakuwa umeshindwa kijana.
是你吗？
Kiongozi ni wewe?
刚才那招白虹贯日，
Ndio mimi ndio.
不皆有凤来仪
Ni nini sasa kinachokufanya mpaka unaendelea naye huyo?
和结手势。
Tumia ile style niliyokufundisha inaitwa hand cut style. Achukui round huyo.
你来疯疯看！
Nyinyi ni watu mnaotisha.
前辈，白虎
Sawa kiongozi.
如何皆有凤来仪啊？
举你不
Nafikiri kijana wewe ni msumbufu sana. Nishakufundisha vyote bana. Wewe kumbuka hapo ili uweze kumalizana na huyo jamaa.
行云流水。
Ikiwezekana mpe ile ya juu.
刚才这一招我
Cheza naye tu ndani ya muda mfupi utammaliza huyo.
那 剑脱下来，
Huyu si anajikuta mjanja. Geuza upanga wako kidogo tu. Nafikiri hapo sasa unaanza kupatia.
出心财。
Kwa nini unashindwa kuitumia staili hiyo kufanya mambo yako? Tumia njia zako uweze kufanikiwa.
行云流水，
Nimeshaelewa kitu mwalimu anasema.
木坨子，来吧。
Basi pale akaanza kupambana naye. Jamaa huyu nafikiri utamkumbuka Muga Feng. Basi wakaanza kupambana, yakawa mapambano sio ya kawaida. Pale unaambiwa pakaanza kuchangamka. Ehe, sasa kipindi cha nyuma Muga Feng alikuwa anaonekana na uwezo, lakini sasa angalia sasa hivi anavyozidiwa.
多谢前辈指点迷津。
Asante sana kwa ushauri wako.
可是对了，
Jinsi ulivyokuwa unatumia upanga ulikuwa unapatia.
太笨拙。
Haujakosea.
前辈也是本派中人吗？
Je, na wewe pia ulitokea katika shule kama mimi? Akamtajia jina. Akamwambia mimi naitwa Feng Qingyang.
应该是你的太师叔。
Mimi ndo nilitakiwa kuwa mwalimu wako. Basi wakaanza kupiga story. Akamwambia nashukuru kukutana na wewe kiongozi wangu Feng Qingyang.
起来吧。
Haya, inuka. Basi alipoinuka,
曾经发誓，此生不再与人真的动手。
mimi nishaamua kuwa sitafanya vita na mtu yeyote tena. Nimeshaamua kwamba nitajitengea muda, lakini nitabaki katika milima ya Hua.
你去
Nenda ukamuue adui yako ikiwa basi unataka kufanya hivyo.
是 侥幸得胜，
Au labda pengine nimeshinda hii kwa sababu nilikuwa na bahati.
我打不过那木坨子，
Sema lakini mimi sidhani kama nitaweza kumuua Muo Tong.
地上的招数你已记，只是使用的不得方法。
Mtu mmoja anaitwa Muo Tong. Akisema hivyo unavyofikiria au kuwaza, unawaza ndivyo sivyo. Acha kufikiria kuhusiana na hilo.
把破解得干干净净。
Ingawa sasa staili zetu za kupigana kule watajua kabisa hii sio ya
当真的？
地上的这些绝招，
kule. Mimi nafikiri nimekufundisha kile ambacho ulitakiwa kufundishwa mapema sana, na kwa kuwa hujafundishwa basi itumie hiyo.
只是这些招数
Huu ni ujuzi ambao usingeweza kuupata kirahisi.
该来时。
Ukiweza kutofautisha vile mnavyofanya kule na hivi ambavyo nimekufundisha mimi, utakuwa bora sana. Basi akawa anaendelea kupewa madini.
你在想什么？
Sasa hebu nieleze ni nini ambacho unakiwaza?
太师叔的意思是，如
Akasema ukweli ni kwamba wakati nilipokuwa nikifanya mitindo ya ule upanga,
法破解了。
kuna vitu vingi sana ambavyo nimevipata.
提高的，魔教师长老，
Sasa unajua palikuwa na viongozi wa namna fulani.
Walikuwa na ujuzi wa kila aina kipindi hicho. Kama uliona pale kuna mabaki ya binadamu.
招数
Hao viongozi basi ndio hao. Kila mmoja alikuwa anagombana na mwingine kwa ajili ya kuweza kuwin, kushinda anachotaka kukipata.
就是被你亲手埋葬的那些人。
Basi ndio hivyo.
他们为何会？
Akamwambia lakini waliwezaje kufia huko juu? Ina maana waliuana wenyewe kwa wenyewe.
最厉害的招数
Sema katika hii dunia bana,
是人心里的阴谋诡计。
ukweli ni kwamba kuna vitu vingi huwa vinajitokeza. Na katika watu wanaofanya mambo ya mashwat huwa wanaoneana wivu wenyewe kwa wenyewe. Nisikilize kijana, kile ulichokisema muda mfupi uliopita kina ukweli ambao unakaribia.
的话，可是
Haijalishi vikwazo ambavyo unapitia,
便给了敌人有机可乘。
usikubali kumpa adui yako nafasi.
就做到心中无招。
Maana yake unapokuwa huna uwezo wa kujitetea, lolote linaweza likakupata. Yategemea maarifa na ujuzi ulionao katika kupambana ili uweze kukaa sawa. Basi alizungumza naye, lakini mwishowe akaanza kumuonesha kitu fulani, staili na mitindo, kwamba kuna hatua. Hii inamfanya kijana aanze kukumbuka.
如何破我这招？
Sasa hebu niambie, utatumiaje ujuzi huu?
这不是招式，
Basi ikawa ndio hivyo.
所以便无法破解。
啊，
Basi kijana aliendelea kudadisi na kujifunza. Akamwambia usijali, pale utapohitaji ujuzi nitaendelea kukusaidia.
一气呵成，
Wewe vile ulivyojifunza na mwalimu wako utaconnect na vile nilivyokufundisha mimi.
境界，在你的心里面一招都不可以留。
Na usitumie mbinu zako zote kumuonesha adui kile unachoweza, bakisha zingine.
剑法。
Jua kwamba hiyo ndio silaha yako pekee ambayo itakufanya ushinde, kama vile ulivyofanya ulipokuwa na Mu Gaofeng. Tunarudi sasa kwenye ile token.
天，
Yupo mtu mmoja ambaye tulimuona alivamia tu akachukua kile kitoken akaondoka. Nani kuna karatasi fulani yenye ujumbe maalum, ndio sasa anaisoma. Ilitakiwa kuwa Blackwoods hii chini ya bibie yule.
原来《葵花宝典》和《辟邪剑谱》
Kwa hiyo kumbe basi wale pamoja na hawa wenye urithi wa ule upanga wana mahusiano.
体内银针已被我，幸好没有伤及经脉。休养。
Sasa inakuwa kama kuna ujumbe fulani ameupata katika kile kijikaratasi, lakini hawa waliobaki peke yao walitumia muda huu kwa ajili ya kusolve kile ambacho kilitokea. Kumbuka huyu binti alishambuliwa.
我也不知他从何习得。
Alishambuliwa na alishambuliwa kwa vijisindano vya sampuli fulani.
夺得令牌，
Binti anaitwa Lan Feng Huang, jamaa anaitwa Dong Fang.
应该是为了令牌。
Sasa akamwambia, sikiliza nikwambie, yawezekana katika kundi lenu kuna upande mwingine nyewe msioujua, kuna watu wanaofanya shughuli za kufanya maovu.
木崖被攻，人教
Kaanza kusema, unajua wakati fulani nasikia iliwahi kutokea vita kati ya watu wa kwetu pamoja na watu wa kwenu.
这秘密
Sikute labda pengine kuna mtu aliondoka na kisasi akaamua kwamba itafika wakati atafanya anachotaka itakapofika muda anaotaka kufanya jambo.
瑞神教定是出了变故，
Au labda pengine kuna uwezekano kuna kitu kiliwahi kutokea kwa watu wa Sun Moon Holy section.
还望蓝教主替我保密。
Lakini natumai pia unaweza kunitunzia siri.
在我手中被人夺取，
Mimi sitaki kusema sana.
我和你一起去黑木崖。
Nafikiri kama ukitaka tunaweza kurudi wote mpaka katika ngome yetu. Anasema sawa, naweza nikafanya hivyo. Lakini sasa tutajua adui amejificha wapi.
正 因为如此，
Sasa ndio kitu nilichokuwa nakwambia. Mimi sitaki kuachana na wewe, inabidi tuwe karibu ili tuweze kusaidiana. Sasa angalia, anakuja kuamka sasa Mu Gaofeng.
哟，
Anajikuta alilala sana.
行了，
Sijui alipigwa wapi jamaa bana, kibano cha ajabu sana, amelala kinoma. Kuja kuamka ni kijana anacheka tu, anamwangalia namna hii. Unajua kijana alifundishwa maarifa ambayo sio ya kawaida. Kwa hiyo akaanza kumtengeneza kijana nani Mu Gaofeng, anamtania tania. Kaamka sasa, ameamka kwa staili ile, kashika panga lake.
看剑，
Sasa akaanza kumtishia. Sasa hivi jamaa anaogopa kinoma. Wakaanza kupambana tena. Sasa kila akijaribu haviwezekani. Alafu akamloki.
好啊，
Mzee alifurahi sana.
学活用。
Yaani jinsi unavyoendelea kufanya mazoezi, unaendelea kujifunza, na hapo sasa umefika katika viwango vya juu sana. Mu Gaofeng alibaki amezubaa tu.
不能让
Akasema sasa chakula kitaletwa muda sio mrefu, siwezi kukuacha ukabaki hapa.
小子，你为什么没有杀死那个木高峰？
嗯，哎，我这不是好不容易有个陪着练剑的对手，再留他玩会儿。
下一次他遇到你，他一定会有所提防，而且会和你拼命。你想赢他尚且不容易，何况你要杀死他。
这不是
Wakawa wanapiga story mzee pamoja na kijana. Namwambia mimi natumai kuwa utanifundisha zaidi jinsi ya kutumia upanga wangu. Nafikiri kutakuwa na vitu vingi zaidi ambavyo nahitaji kujifunza niweze kuelewa. Alikuwa ana enjoy sana.
这等着我呢。
Wewe utaendelea kunisubiri hapa kila wakati, mimi nitakuja, tutafanya mambo yetu.
菜做的不错，
Nafikiri hata aliyepika hajapika vibaya.
我吃饭的份上，
Kwa kuwa pia umenipatia chakula leo, nitakufundisha tena staili moja baada ya chakula.
他 你教你一招，
Jamani, moja tu.
一招里面可是有好几百种变化，
Ndio, katika staili moja kuna staili kama 100 za kubadilika humo.
自 己的造化呢。
Sasa itategemea na wewe utaishika vipi. Kwa hiyo mzee alikuwa anaweza kumfundisha kijana staili moja, lakini ndani ya staili moja kuna kama mapigo 100 ambayo mpaka mtu aweze kuja kuyakariri.
我刀是
Wewe ni hatari unakuwa. Kwambia upanga wako una uwezo wa kutumia kwa njia nyingi sana.
江湖上各家各派的刀法，
Mimi nimepita katika shule nyingi, nimeona jinsi wanavyofanya.
那全都学了。
Sasa huwezi kujifunza zote zile.
那个木高峰使用的是柳叶刀影。
Aina ya upanga ambao Mu Gaofeng anautumia una jina lake.
我吃完饭，你先破了他，
Nitaanza kukufundisha jinsi ya kucheza na upanga ili kuweza kupigana na mtu ambaye anaweza kutumia upanga kama ule.
天下所有
Njia ambayo itaweza kubishana au kukabiliana na aina yoyote ya staili ya upanga unapokabiliana na mtu wa aina nyingine.
再料敌
Panga hizi zina staili zake. Kila mtu anavyofundishwa ana namna yake.
招数
Kwa hiyo yule unayekwenda kukabiliana naye inabidi ujifunze jinsi ya kukabiliana naye.
有 一些像，
Mimi nitakufundisha staili ambazo utakuwa una uwezo wa kukabiliana na yoyote.
这样的都可以。
Kabla adui haja kukaribia, kuna vitu inabidi uvifanye. Kuna mchezo wa mikono tutakufundisha. Kwa hiyo kijana akawa amepata bahati, akaanza kufundishwa vitu vya kipekee. Anapopata muda akaanza kupractice yeye mwenyewe. Angalia sasa. Huku na huku naambiwa pambano likawa kali sana. Maana yake sasa mzee anamfundisha na kijana jinsi anavyo practice ikawa inaonyesha kabisa wazi kwamba anaelewa anachofundishwa.
天资聪慧，
Kwa kweli unayo akili nyingi sana na pia vile wewe unajifunza upesi.
果然啊，
Yaani umevuka hata kile nilichofikiria. Naomba basi kwa kuwa nimekufundisha vyote usiniangushe. Akasema basi kiongozi, nimekuelewa. Kila mara anautazama ule upanga, anasema kwa nini upanga huu una njia zote na njama namna zote za
招剑法，只攻不
自己又何
kupambana. Sema unajua, kama ulikuwa umenisikiliza vizuri, yale nilikuwa nimekuelekeza yatakuongoza.
剑法辈，
Nimeyaweka katika akili yako.
字 叫求败。
Yupo mtu mmoja anaitwa Chu Bai.
他老人家毕生想求一败而不得。
Aliwahi kujaribu kutafuta mtu ambaye anaweza kumshinda, hajawahi kupatikana. Bila shaka
剑法天下无敌。
aina ya upanga ambao nimekufundisha wewe kuutumia, hakuna mtu anaweza akakuweza.
灵虎小子，靠阴谋诡计取胜，算什么好汉？滚出来受死！
Sasa angalia, Mu Gaofeng alienda kwa hila zake kama kawaida yake, lakini kijana wetu sasa Liu Chong akawa hamuui isipokuwa anaamua kumuweka kama mtu ambaye atamtumia katika practice. Kuna namna amemgandisha kwa hawezi kufanya chochote, lakini anapokuwa nguvu zake zimerejea, anamtumia katika mazoezi, yani anamfanya apigane naye, sio kwa kummaliza, ila amfanye kama amsaidie kupractice.
这一战决生死啊！
Kumwambia Mu Gaofeng,
大言
yani bado hujachoka tu, bado unataka tuendelee?
诡计是我。
Ulidhani kwamba umenipatia?
Akaja huyo speed speed. Haya, upanga wake akaupeleka wote. Kijana sasa akajifunza mbinu mpya. Ana namna ya kipekee ya kukwepa, ana namna ya kipekee ya kupigana, ana staili za tofauti za kwenda katika mapambano. Ni ngumu sana kumweza kutokana na ujuzi aliopatiwa na mzee. Hata Mu Gaofeng hakutegemea. Halafu hana haraka, anausoma mchezo mpinzani wake anapigana namna gani. Haya ndio mambo ambayo mzee alikuwa amemwelekeza wakati wako pamoja pale. Zingatia subscribe, hakikisha una comment, una like pamoja na kushare mtazamaji. Hivi ni vitu muhimu sana. Zee basi likawa linajifurahia tu, linakamata misharubu ile, likiwa linaamini sasa limempata mwanafunzi ambaye ni wa kipekee. Bado Mu Gaofeng alikuwa analeta ukorofi. Kijana anaenda naye taratibu tu. Aliendelea kusoma mchezo, jamaa anatumiaje panga lake. Alikuwa anatumia nguvu kuonesha kwamba anataka kummaliza adui yake, lakini kijana alikuwa anamtazama akiangalia jinsi gani ambavyo basi mwamba anapigana. Wakati mwingine alimtishia, angalia style alizofanya. Kuna namna anashangaa tu, haya sasa ongea unachosema.
功夫我就饶你。
Inabidi uapie kwamba hautakaa kabisa kucheza na mimi tena siku nyingine.
快快发誓！
Haraka jibu.
行走江湖，岂能
Leo mimi Mu Gaofeng nimekuja kupambana na huyu mtu. Sintarudia tena hiki ambacho nafanya. Kwa hiyo akawa anamchezea chezea design hiyo. Sasa angalia, Mu Gaofeng amezidiwa, kafika mpaka katika sehemu ambapo alikuwa bado kidogo angeweza kudondoka katika korongo, lakini kijana akamsaidia. Hii sasa katika kumsaidia hii ni huruma ambayo haijawahi kutokea. Akamwambia sasa nakufa kama ulivyotaka. Akamwambia lakini wewe ukuzaliwa hivyo, hakuna haja ya kuishi maisha hayo, wewe subiri nikuokoe. Unajuaga anakuwa na huruma, na mwalimu wake anamwambiaga achaga huruma. Nilipokuwa mdogo labda kweli mimi Mu Gaofeng nilikuwa niko sawa, lakini sasa nimeshabadilika, nitaishi ninavyotaka. Akaamua ajitoe sadaka. Alijitupa kutoka pale juu ya kilele cha mlima kwenda chini. Ni parefu sana pale na ni ngumu kwa mtu yeyote kupona ikiwa ataruka kutoka umbali wote ule. Hatimaye basi tumeikamilisha kwa staili hiyo. Bila shaka unaweza kuona burudani ni ya aina yake, na ni mengi tumeyashuhudia katika episode hiyo. Mtazamaji, zingatia kwamba bado tutakuwa pamoja na kukumbusha subscribe, comment, like pamoja na kushare. Na unaweza pia kufanya matangazo yako ya biashara hapa. Hebu tangaza biashara yako hapa, wakati wote nitapokea tangazo lako. Wasiliana nami ikiwa unahitaji kufahamu zaidi yale yatakayojiri, basi tutajadili mimi na wewe. Nitakuwekea matangazo yako hapa. Ni wewe tutangaza biashara yako hapa upate wateja wengi ambao wapo katika ukanda wa Kenya, Tanzania, Uganda na Afrika Mashariki kwa ujumla. Lakini vile vile pia inaweza kuwa uko nje lakini bado unataka kutangaza biashara yako ili wale wote wanaosikia lugha ya Kiswahili wapate kununua kutoka kwako. Tumia nafasi hii ili uweze kwenda sawa. Unaweza pia kununua YouTube channel kwetu hapa. Tunaziuza kila siku na tunazitengeneza mara kwa mara na kuzifanyia settings maalumu kwa ajili ya wale ambao wanataka kutengeneza kipato kila mwezi. Kwa hivyo basi nawe unaweza kutumia nafasi hii kujitengenezea kipato ama faida kupitia YouTube channel. Jiajiri kwa jinsi hii, weka mtaji wako, wasiliana nami, nipigie simu, niambie mkubwa, nataka channel ya YouTube na tunafanyaje, takupa maelekezo. Hakikisha unaponipigia ni kwa sababu unataka, usinipigie simu ikiwa bado unajaribu jaribu au kujishauri shauri. Nashukuru sana kwa wale wote ambao ndani ya wiki iliyopita mmechukua channel za kutosha na bado tunaendelea kupokea message za maombi na wako watu wameweka oda zao. Natumai basi tutaendelea kuwasiliana kwa staili hii. Nitakupa ujumbe kila wakati kutoka studio. Zingatia pia unaweza kujiunga na membership ikiwa utaenda katika profile ya channel yetu hii ya YouTube na ukagusa pale palipoandikwa join. Ukigusa tu pale utaoneshwa vifurushi mbalimbali ambavyo wewe utaamua kuchagua kina unachokimudu, na kisha utaweka njia za malipo. Mara baada ya kuweka tu njia za malipo basi unaweza kulipia moja kwa moja na mambo mengine yote yatakwenda safi kabisa. Mimi nashukuru kwa muda wako. Naitwa Michael Lukindo, Mr Informer. Pita katika channel yetu nyingine ya Movie Recaps inaitwa ya Lukindo. Hii inaweka recaps za sinema na kuna video mpya tumeipost hivi karibuni Nafikiri utaipenda sana ikiwa utapita katika channel yetu kujionea mambo mazuri. Alafu baada ya hapo weka comment yako niambie, Mr Informer, nilipata ka ujumbe kule, sasa nimekuja na huku niko pamoja na wewe. Ukiweka comment namna hiyo nikiikuta pale, nitafurahi sana kujua kwamba wewe ni shabiki kindakindaki ambaye umeamua kuonesha wazi kwamba unaungana na mimi na kila unaposikia ujumbe kutoka studio basi unaufanyia kazi. Asante sana kwa muda wako. Zingatia subscribe, comment, like pamoja na kushare. Tutakutana kwenye episodi inayofuata.